Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na afya na kutuwezesha kukutana siku ya leo katika uzinduzi wa kongamano hili la kisayansi dhidi ya VVU na UKIMWI hapa jijini Dodoma. Ninao furaha kubwa kuwa pamoja nanyi kwenye kongamano hili ambalo ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya UKIMWI duniani yaliyozinduliwa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018 na kuendelea hadi kilele chake tarehe mosi Disemba. Pamoja na mambo mengine, kongamano hili litawawezesha wadau kujadili kwa kina na ni kwa jinsi gani kama taifa tunaweza kufanikisha kufikia dhamira ya kuifikia Tanzania bila UKIMWI. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI ambao kwa niaba yenu mmenipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio la leo. Na upongeza pia uongozi wa mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa Dr. Binilith Satano Mahenge kwa kukubali kuwa mwenyeji wa sherehe hizi na kwa maandalizi mazuri yaliyofanywa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa UKIMWI hapa nchini. Aidha, nawashukuruni wote washiriki wa kongamano hili kwa kukubali kwenu kushiriki na kuwa sehemu ya mijadala itakayoendelea. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa madhumuni ya mkutano huu ni kuleta kwa pamoja watekelezaji wa programu afua dhidi ya VVU UKIMWI, watafiti wa shughuli za VVU UKIMWI, wawakilishi wa taasisi za umma na sekta binafsi, watunga sera, watunga sheria na wafanya maamuzi na wadau wa maendeleo na wafadhili wa mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI hapa nchini. Wote hawa wameletwa pamoja ili kubadilishana maarifa na uzoefu na hatimaye kuweza kupata suluhu katika kukabiliana na changamoto za kutekeleza mwitikio wa taifa dhidi ya UKIMWI. Ndugu washiriki, niseme wazi kuwa nimefurahishwa sana na mkusanyiko huu wa washiriki wa kongamano hili, kwani ni mchanganyiko kutoka katika kada na taaluma mbalimbali. Hivyo nina imani kubwa sana ya kwamba kupitia kongamano hili, mara tu mtakapomaliza, mtakuwa sehemu na chachu na ushahidi kwenye mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI hapa nchini, lakini pia mtakuwa mstari wa mbele kuhamasisha utumiaji wa matokeo ya tafiti katika kupanga na kutekeleza mipango thabiti ya kudhibiti UKIMWI hapa nchini. Hivyo basi, ni matumaini yangu kuwa wote kwa pamoja tutajadiliana na kubadilishana uzoefu juu ya mafanikio, mafunzo na changamoto, na hivyo kuwezesha kukusanya taarifa ambazo zitatumika kama msingi katika kuibua masuala yanayohitaji chambuzi za ziada na za kitafiti kuhusu VVU na UKIMWI hapa nchini. Ndugu washiriki, nimefahamishwa pia kuwa kauli mbiu ya kongamano hili pamoja na maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani mwaka huu ni pima VVU, jitambue, ishi. Kauli mbiu ya mwaka huu inatuonesha ushahidi kutokana na matokeo ya utafiti wa viashiria vya UKIMWI wa mwaka 2016 mwaka 2017 hapa nchini. Utafiti huo unaonyesha kuwa kama nchi bado hatujafanya vizuri sana kwenye kutimiza malengo ya 90 ya kwanza ya kimataifa, yani asilimia 90 ya waviu nchini wawe wamepima na kujua hali zao ifikapo mwaka 2020. Kwani matokeo yameonyesha ni asilimia 52 tu ya waviu nchini wanajua hali zao. Hii ina maana kuwa kwenye eneo hili la kupima kuna vikwazo vingi vinavyofanya watu hasa wanaume kutokujua afya zao, na pengine kama nchi bado hatujapata ufumbuzi wake. Kutokana na matokeo ya utafiti huo, ni asilimia 45 tu ya waviu wanaume wanajua hali zao, na ndio maana ofisi ya Waziri Mkuu kupitia uratibu wa TACAIDS ilizindua kampeni ya Furaha Yangu ili kuhamasisha upimaji wa hiari na kuanza dawa ARV mapema, ambako uzinduzi huu ulifanyika mwezi Juni mwaka 2018 hapa jijini Dodoma, na kampeni hizo zilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia alikubali kuwa kinara champion wa kuhamasisha wanaume nchini kupima VVU, jukumu ambalo ameendelea nalo kulifanya kwa nguvu sana tangu Juni mwaka huu, na huu ni ushahidi tosha kuwa Tanzania ina utashi mkubwa wa kisiasa katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu washiriki, katika kutekeleza 90 ya pili, yaani asilimia 90 ya waviu wajuao hali zao, wao wameanza dawa za ARV ifikapo mwaka 2020. Kama nchi tumeonyesha kupiga hatua kubwa, japo kuna kusuasua kidogo kwa upande wa wanaume.
Utafiti wa mwaka 2016 mwaka 2017 umeonyesha kuwa kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 64 ambao wanajua hali zao za maambukizo ni asilimia 90.9 walioanzishiwa dawa za kufubaza VVU, wanawake wakiwa ni asilimia 92.9 na wanaume wakiwa ni asilimia 86.1. Hii ni hatua nzuri tunatarajia hasa katika kupunguza maambukizo mapya na vifo vitokanavyo na ukimwi. Aidha, katika kufikia 93, yani asilimia 90 ya waviu wanaotumia ARV wao wamefubaza VVU ifikapo mwaka 2020. Kama nchi bado hatujafikia asilimia 90. Kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 64 ambao walitoa taarifa kuwa wanatumia dawa za kufubaza VVU, asilimia 87.7 ndio wamefubaza VVU, wanawake wakiwa ni asilimia 89.2 na wanaume wakiwa ni asilimia 84. Katika hili napenda kuwahamasisha Watanzania wote wanaotumia dawa za kufubaza VVU kuendelea kuzitumia dawa hizo pasipo kuacha. Kwa kufanya hivyo, wataweza kuishi maisha yenye afya iliyoimarika na furaha na hivyo kuendelea kuitumikia taifa lao vyema. Ndugu washiriki, Tanzania imeridhia na inaendelea kutekeleza malengo na shabaha ya kimataifa ya kufikia 93 ifikapo mwaka 2020 na 03 ifikapo mwaka 2030, sifuri ya maambukizo mapya, sifuri ya vifo vitokanavyo na VVU ukimwi na sifuri ya unyanyapaa na ubaguzi kwa waviu. Shabaha hizi zinatekelezwa kupitia mkakati wa 4 wa taifa wa ukimwi wa mwaka 2018 2019 mpaka mwaka 2022 2023 na mkakati wa ukimwi wa sekta ya afya wa mwaka 2018 mwaka 2022. Mkakati wa 4 wa taifa una lengo la kupunguza maambukizi mapya ya VVU kwa zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2023. Ninaamini kwamba kupitia fursa hii adimu tuliyoipata ya kongamano, wataalamu waliokusanyika hapa katika hadhira hii na wengine ambao hawapo hapa kupitia vyombo vya habari watafahamu kwa muktasari mikakati na matokeo ya tafiti mbalimbali za VVU na ukimwi, mafanikio, mafunzo na changamoto zilizopatikana, na hivyo kusaidia katika kutambua vikwazo na kupendekeza mbinu bora za kufikia hayo malengo tuliyojiwekea ya kufikia 03 ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya ukimwi inaahidi kutoa ushirikiano katika kuratibu na kutoa mazingira wezeshi ipasavyo ili juhudi za wadau wote nchini na rasilimali chache zilizopo zilenge katika kufikia malengo ya kitaifa yaliyobainishwa na wadau wote katika kufikia malengo na mipango yetu ya 93 ifikapo mwaka 2030 na kupunguza maambukizo mwaka malengo ya 93 ifikapo mwaka 2020 na kupunguza maambukizo mapya kwa asilimia 85 ifikapo mwaka 2023 kama ilivyobainishwa kwenye mkakati wa 4 wa taifa wa kudhibiti ukimwi nchini na hatimaye kufikia malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030. Kipekee naomba nitumie fursa hii kuwashukuru mpango wa dharura wa kudhibiti ukimwi wa Rais wa Marekani PEPFAR, mashirika ya familia za Umoja wa Kimataifa UN Family na mradi wa ulimwengu wa kudhibiti ukimwi, kifua kikuu na malaria Global Fund na wadau wengine kwa misaada ya rasilimali fedha na utaalamu katika kuchangia serikali dhidi ya kukabiliana na janga hili la ukimwi nchini. Ndugu washiriki, baada ya kuyasema hayo, naomba nirejee tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa waratibu wa kongamano hili, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS na wote walioshiriki katika maandalizi haya. Pia niwashukuru washiriki wote mliohudhuria, mkiwemo viongozi wa serikali, wadau wetu wa maendeleo, waheshimiwa wabunge, wanahabari na washiriki wote kwa ujumla. Ninawatakia kila la heri katika kongamano hili mtakaloshiriki kwa siku hizi mbili, na ni imani yangu kwamba malengo mliojiwekea yatafikiwa na kuongeza tija katika mwitikio wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Baada ya kuyasema hayo, naomba sasa nitamke kwamba kongamano la kisayansi kuhusu ukimwi nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.